Nipo hapa kwa ajili ya kuwakilisha shule zinazotekeleza programu ya Eco Schools kupitia shirika lake la TSCG nchini Tanzania. Nipo mbele yenu kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu kilimo bora katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Kwanza nitaanza kutoa maana ya kilimo bora. Kilimo bora ni ile njia ya kilimo inayozingatia matumizi sahihi ya kilimo na mbinu bora za kilimo na rasilimali za kilimo ili kuongeza uzalishaji na tija. Zifuatazo ni baadhi ya mbinu bora za kilimo. Moja, kuchagua eneo linalofaa na kuandaa mapema. Mbili, kupanda kwa wakati na kwa nafasi. Tatu, kuhifadhi na kutumia mbegu bora. Nne, kutumia mbolea sahihi. Tano, kuhifadhi na kutumia maji kwa usahihi. Sita, kutumia njia sahihi ya kudhibiti magugu. Na saba, utunzaji wa mazingira. Katika kipengele cha utunzaji wa mazingira ndicho kipengele chenye tija zaidi, kwa maana mazingira ndicho kichokoo muhimu katika uzalishaji. Pia bila utunzaji wa mazingira hakuna uzalishaji. Tunawahimiza wakulima waweze kutunza mazingira kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye, yaani kwa maendeleo endelevu. Ili wakulima waweze kutunza mazingira, wanapaswa walime kilimo cha kisasa. Mfano, kilimo hifadhi, yaani mkulima anapanda mazao na miti katika shamba moja. Pia nipende kusisitiza matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kutunza mazingira yetu na kufanya afya zetu kuimarika. Na tukumbuke kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, mpendwa wetu, rafiki yetu, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye kinara mkubwa katika kuhakikisha tutumie nishati safi ya kupikia, mfano gesi na kadhalika, ili kutunza mazingira yetu kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Sisi kama wadau wa mazingira tunakubaliana na kauli mbiu ya mwaka huu inayosema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi mwaka 2025, tukisisitiza wewe viongozi walio makini na wewe viongozi walio mstari wa mbele katika kuhakikisha swala zima la utunzaji wa mazingira. Asanteni. Nane Nane